Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi niulize swali dogo la nyongeza. Pamoja na kazi nzuri iliyofanywa na serikali ya kugharamia elimu kutoka chekechea mpaka kidato cha nne na utaratibu unaofanywa na serikali wa kutoa mikopo kwa elimu ya juu, bado hapa vijana wa kidato cha tano na cha sita kuna tatizo la kugharamia elimu. Ni lini serikali itaweka sasa utaratibu ili kuwahusisha vijana wa kidato cha tano na cha sita katika utaratibu wa elimu bila malipo?
Najaribu kutafakari kama hili litakuwa ni swali la wizara hii au ni TAMISEMI. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, mikopo kwa kidato cha tano na cha sita.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia naomba kujibu swali dogo la nyongeza la Mheshimiwa Nape kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli vijana wetu wa kidato cha tano na cha sita wanatakiwa kugharamia kwa maana ya kwamba ada kwa wale wa kidato cha tano na cha sita ambao kwa wanafunzi wetu wa boarding hulipa shilingi 70,000 na wale wa day hulipa shilingi 35,000. Mheshimiwa Naibu Spika, hii tunaiona kwamba ni affordable au inaweza sana Watanzania wengi kuilipa. Lakini kwa vile Mheshimiwa mbunge ameielezea hapa, acha basi tulibebe jambo hili tuweze kwenda kuliangalia kwa kina kama serikali. Kwa vile serikali sasa imeanza kutoa elimu bila malipo kutoka elimu ya awali mpaka kidato cha nne, basi na hili tuliingize kwenye mjadala tuweze kuliangalia katika kipindi kijacho, kama tunaweza kama serikali tukaweza kuwevu na kuweza kuondoa ada hii kwa upande wa kidato cha tano na cha sita. Asante Naibu Spika.
Mheshimiwa Ali Mlagila Jumbe, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Serikali kama kawaida imekuwa ikifanya kazi kubwa sana kwenye elimu. Sasa hivi imetokea wanafunzi wanaotoka kidato cha nne wanachaguliwa moja kwa moja kwenda kwenye vyuo. Sasa nitaka kuuliza, na wengine hawana uwezo kabisa na wazazi wao wameshindwa kuwalipia, na utakuta na division 1 au 2. Sasa nitaka kuuliza, je, serikali inawasaidiaje hawa vijana ambao wanashindwa uwezo wa kwenda huko vyuoni kwa ajili ya kuwasaidia wafike huko vyuoni? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia naomba kujibu swali dogo la nyongeza la Mheshimiwa Jumbe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Jumbe anazungumza kwamba wapo wanafunzi ambao wanafaulu lakini nafasi za kujiunga kwenye elimu ya juu zimekuwa ni changamoto. Na swala kubwa hapa ni kuweza kufanya upanuzi. Nimtoe wasiwasi Mheshimiwa Jumbe na niwatoe wasiwasi waheshimiwa wabunge kwamba tumesaini sasa mkopo kutoka Benki ya Dunia katika mradi wetu wa HIT ambao zaidi ya dola milioni dola za Kimarekani 425,000 milioni ambazo zinakwenda kufanya upanuzi mkubwa pamoja na ukarabati wa miundombinu katika vyuo vikuu. Tutakapofanya ukarabati huu, tunaamini tutaongeza nafasi za udahili na kuondoa changamoto hii ya wanafunzi wengi ambao wamefaulu vizuri lakini kuachwa kwenye vyuo vyetu. Nafasi hizo zitakapoongezeka, tunaamini wanafunzi hawa wote ambao watakaofaulu wataweza kupata nafasi ya kwenda kuingia katika vyuo vyetu. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Profesa Ndakidemi kutoka Msekwa, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Nashukuru kwa majibu mazuri ya naibu waziri, lakini niseme ukweli kwamba mikopo inayotolewa ni mikopo na si zawadi. Sasa kuna kitu ambacho kimejitokeza kwamba watu wanaosoma shule binafsi au watoto wa watumishi wa serikali hawapati mikopo. Huo ndio ukweli, tusiseme uongo. Sasa namuuliza waziri, je, wako tayari kama itajirudia tena hiyo kitu walete sheria bungeni ya kuibadilishwa ili itamke wazi kwamba watakaopewa mikopo ni watu waliosoma serikalini na sio waliosoma kwenye shule za watu binafsi au watoto wa watumishi wa serikali? Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia naomba kujibu swali dogo la Mheshimiwa Ndakidemi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyojibu kwenye jibu langu la msingi, mikopo hii inaratibiwa kwa sheria ile ya Namba 178 ya Bodi ya Mikopo ambayo imebainisha vigezo na vielelezo vya mwanafunzi gani mwenye sifa zipi ya kupata mikopo hiyo, na ambayo haibainishi kwamba amesoma shule gani na alikuwa analipa ada gani katika hizo shule za nyuma zilizopita. Lakini kwa vile Mheshimiwa mbunge amelieleza jambo hili hapa, tunalichukua tunakwenda kulifanyia kazi, na kama kulikuwa na mchezo fulani ambao unachezwa, ni mwahidi tu kwamba katika kipindi hiki hautatokea na mikopo hii itakuwa itawafikia katika kila yule ambaye mwenye hitaji kupata mikopo hii. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.